Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo yetu ya fiqh, na leo biiznillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu sujud as-sahw, yani sijida ya kuleta kwa ajili ya kusahau. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka wenye ilmu wamekubaliana katika madhahib islamia kwa ujumla jamala kwamba sujudi sahwi imethibiti na kuna dalili nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal katika vitendo vyake kwamba ameleta sijida hii ya sahwi. Na sujudu sahwi, ndugu zangu Waislamu, ni katika wajibati salah na sunna zake. Ama zile fardhi na nguzo haiwezi kutosheleza bila kurejea sijida hii na ukaileta. Na kama tulivyosema kwamba kwa jumla jamaa la makubaliana wenye ilmu kwamba sijida hii imethibiti, lakini wakatofautiana kuhusu hukumu ya sijida hii. Hukumu kwa kauli yenye kutegemewa kwamba ni sijida ya sahwi ni wajibu, ni lazima. Kwa nani? Yule ambaye aliyolazimika kuwajibika katika kuleta hivyo. Kwa hivyo ataleta sijida hii, sio kwa wale ambao waliozoea tu. Baadhi ya watu ambao huleta kila wakati sijida sahwi, sijida sahwi, hujui nini anachokifanya, analeta kwa sababu gani? Na tumesema kwamba sunna imethibiti sahihi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imethibiti kwa kitendo chake kwamba vitu vinne alivisahau katika sala, na jambo la tano kwa kauli yake alithibitisha kwamba jambo hili lipo. Kwa mfano, katika mambo manne alisimama siku moja katika raka ya pili katika sala yenye raka nne, basi akainuka katika raka ya pili, hakukaa tahiyatu, akainuka mpaka juu, kisha akathibiti kwamba alileta sijida kabla salam, kabla kutoa salamu. Na sehemu ya pili, siku moja alitoa salamu katika raka ya pili, ambayo sala hii yenye raka nne, hii raka ya pili akatoa salamu, kisha akakamilisha kilichobakia baada kuzunduliwa na kukumbuka, kisha akatoa salamu baada salam, tena akatoa sijida baada salam, baada kutoa salamu. Kisha mara tatu alitoa salamu katika rakaa ya tatu katika sala yenye rakaa nne, kisha akamilisha rakaa ya tatu, rakaa nne, akaleta sijida baada ya kutoa salamu. Mara ya nne alisali raka tano siku moja, yani akaongeza raka moja. Kwa hivyo akasujudu baada ya kutoa salamu. Hizo ndio hali nne zilizothibiti yeye mwenyewe alifanya hivyo kwa vitendo vyake. Na hadithi, ndugu zangu Waislamu, zipo katika sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne. Naam. Ama kwa mujibu wa kauli yake yeye mwenyewe alisema siku moja katika hadithi ambayo kaipokea Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, alisema Mtume Muhammad sallam, idha shakka ahadukum, atakapokuwa na shaka mmoja wenu katika sala yake, falam yadri kam salla thalatha am arba'a, akawa haelewi hafahamu vizuri amesali raka tatu au raka nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema falyatrahi shaka, aondoe shaka hiyo, waliyabni ala mastayqana, aijenge sala yake kile kilichokuwa yakini kwake yeye, sio shaka tu. Aijenge sala yake kama ni tatu tatu, kama ni nne ni nne, kisha alete sijida sijidataini kabla ya kusalimia, ya kutoa salamu. Na hii ikiwa mwenye kusali dhana yake imemzidi zaidi, fa in kana ladayhi dhannu ghalibu akhadha bihi, ikiwa dhana yake kubwa zaidi atachukua. Walau kana fi akhdhu bil akthar, japo kwamba kuchukua huko ni kuchukua kwa zaidi. Kwa hivyo ala kuli hal, ndugu zangu Waislamu, hayo ndio yaliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo vyake na maneno yake kuhusu sijida hii, sijida mbili, sijida za asahwu. Wallahu a'lamu wa ahkam.